Natumai ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Star TV. Karibu tujumuike sote kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika ndoto kuipaisha Kigoma zinatimia, asema JK. Mbali ya barabara reli, serikali yapeleka meli mbili za abiria, asema utakuwa mkoa tishio kwa maendeleo nchini. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Lowassa ahimiza wafuasi wampigie kura. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa pili. JK na ndoto za kuipaisha Kigoma. Rais Jakaya Kikwete amesema ndoto yake ya kuona mkoa wa Kigoma ukileta mabadiliko makubwa ya kiuchumi nchini imeanza kutimia kutokana na kuanza kutekelezwa kwa miradi mbalimbali ya kiuchumi. Na habari nyingine inasema Lowassa ataka wafuasi wake wampigie kura. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema Edward Lowassa amesema haitoshi kwa watu kuendelea kufurika katika mikutano yake pasipo kutia nia ya kumpigia kura ili aweze kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano. Ajali ya basi ya watano wakiwamo wa familia moja. Watu watano wamekufa papo hapo na wengine 39 kujeruhiwa vibaya baada ya basi la kampuni ya Metro kuacha njia, kutumbukia bondeni na kupinduka. Basi hilo lilikuwa likitoka Dar es Salaam kwenda Rombo mkoani Kilimanjaro. Mafuriko nyumba ya Mungu ya somba ekari 20. Zaidi ya ekari 20 za mazao ya aina mbalimbali ikiwamo vitunguu na mahindi pamoja na nyumba ambazo idadi yake haijajulikana katika vijiji vya Jitengeni na Mvungwe wilayani Same vimeharibiwa na mafuriko kutoka bwawa la nyumba ya Mungu. NEC wako asilimia 50. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema maandalizi ya uchaguzi mkuu yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 50 huku karatasi za kupigia za mfano zikitarajiwa kuingia mwezi huu.
Kwa upande wangu gazeti la Tanzania Mwananchi ukurasa wa inasema Rais
Waandishi wakumbushwa kujielimisha rushwa. Waandishi wa habari wametakiwa kujielimisha zaidi juu ya sheria mbalimbali za uchaguzi ili watambue ni mambo gani ambayo mgombea akiyafanya kwa wapiga kura inahesabika kuwa ni rushwa na yapi si rushwa.
asema Lowassa na habari inapatikana ukurasa
Mbunge akitabiria CUF NCCR anguko. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuungana kwa vyama vinne vya siasa vya upinzani na kuunda umoja wa katiba wa wananchi UKAWA hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni sawa na kujiua kisiasa na kukijenga zaidi Chadema. Nikiendelea kukuangazia zaidi ukurasa wa 4, wanaua ushirika kukiona, asema Samia. Mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema ilani ya chama hicho ya awamu ya tano itawaondoa watendaji wote wanaotumia vyama vya ushirika kwa manufaa yao badala ya wakulima.
Ya urais
Mamlaka ya elimu Tanzania imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.83 kwa ajili ya kusaidia shule na vyuo vyenye watu wenye ulemavu katika kipindi cha miaka mitatu. Wazazi waongeza nguvu kampeni za CCM. Jumuiya ya wazazi ya CCM imeunda timu ya watu 31 kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kampeni za uchaguzi ili kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo katika uchaguzi huo. Kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozoni zapunguzwa. Uzalishaji wa kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa ya ozoni umepunguzwa kwa asilimia 98 duniani, imeelezwa. Msikubali kulipia namba ya mlipa kodi. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imewataka wananchi kutoa taarifa endapo watatozwa fedha ili wapate namba ya mlipa kodi TIN namba, kwa sababu hutolewa bure katika ofisi zote za mamlaka hiyo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele lenye limeandika Lissu amjibu Kikwete kuhusu Richmond. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Siku moja baada ya Rais Jakaya Kikwete kumtaka mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amtaje mhusika wa Richmond anayezunguka naye kwenye kampeni, mbunge huyo wa Singida Mashariki ameibuka na kudai kuwa rais ndiye mhusika kwa kuwa ndiye mwenye mamlaka ya kuteua kuwawajibisha mawaziri. Na nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa ukurasa wa kwanza, mbunge CCM amkabili Magufuli kwa vitendo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Aliyekuwa mbunge wa Sikonge kupitia tiketi ya CCM Saidi Mkumba jana aliwajibu kwa vitendo viongozi wa chama hicho.
Watano wafariki dunia ajali ya basi. Na habari nyingine ukurasa wa 3 nasema kesi ya kupinga sheria ya mtandao yaanza. Mchakato wa usikilizwaji wa kesi ya sheria ya makosa ya uhalifu wa kimtandao umeanza, huku mahakama kuu nchini ikiipa serikali siku 14 kuwasilisha mahakamani hapo majibu yake ya utetezi kuhusiana na kesi hiyo. Wasomi wachambua kasoro za kampeni. Baadhi ya wasomi wamesema hawajaridhishwa na jinsi kampeni za kuwania urais, ubunge na udiwani zinavyoendeshwa. Nikiendelea kukuangazia ukurasa wa 5, kuna habari ambayo inasema Maalim Seif afanya kampeni kwa Dr. Shein. Chama cha CUF kimekuwa cha kwanza kuzindua kampeni zake za urais kisiwani Pemba katika mkoa wa Kusini, ambapo ni nyumbani kwa rais wa Zanzibar na mgombea urais wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Majira lenyewe ukurasa wa mbele linaandika nitaweka historia ya uongozi, asema Lowassa, asisitiza Tanzania ya asali na maziwa inawezekana, pongeza uteuzi wa mufti mkuu Zuberi Sumai, aitolea uvivu CCM. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chadema akiwakilisha vyama vinavyounda Ukawa Edward Lowassa amesema akifanikiwa kushinda uchaguzi mkuu na kuingia Ikulu atatimiza ndoto yake ya kubadili maisha ya Watanzania. JK ajigamba kupunguza migogoro ya ardhi. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3.
Gazeti la Mtanzania kwa sauti ya wananchi Richmond
Rais Jakaya Kikwete amesema serikali yake imeshughulikia kero mbalimbali za wakazi wa Kigoma ambazo nyingine zinaendelea kushughulikiwa ili kutekeleza ahadi aliyoitoa.
asema Lowassa aondoka Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili na wa tatu. Lakini tayari ni
Wagombea Lindi wampa Samia kilio cha korosho. Wagombea ubunge kwa tiketi ya CCM mkoani Lindi wamemwomba mgombea mwenza wa chama hicho Bi Samia Suluhu Hassan achukue hatua za kufuta utaratibu wa manunuzi katika zao la korosho kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao ni kero kwa wakulima.
Chadema amesema kandarasi ya CCM Chadema Kitatekeleza
Tutamaliza migogoro ya ardhi, yasema ACT. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira amesema akichaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao atamaliza migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji inayoendelea katika mikoa mbalimbali.
hatua Lowassa amefaidika kuwa endapo atapata ya urais atakamilisha serikalini kero wakulima wakazi wapate zao
Nikiendelea kukuangazia ukurasa wa 5, Bulembo atakiwa asichanganye siasa na masuala ya kikatiba, aambiwa kwamba kuhama chama si jinai.
kabla Dr.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM ameshauriwa kutochanganya mambo ya siasa za vyama na masuala ya kitaifa yaliyo chini ya misingi ya katiba ya nchini.
Makampuni ya ambao
Hilo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania hapatoshi ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari semayo Dr.
kuwa
Magufuli avutia pumzi wabadhirifu, awataka waanze kutubu, akerwa wakulima kunyonywa.
ajali
Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli ameonya watu wanaofanya wakala wa kuwaibia wakulima wa tumbaku na kuwataka waanze kutubu kabla hajaingia Ikulu.
imedhihirisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi Maendeleo CHAUMMA
Na sasa na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza hapatoshi.
kutokana na kifo cha hiyo
Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amemkingia kifua mgombea urais wa chama hicho Edward Lowassa akisema hahusiki na sakata la Richmond.
wananchi